Omari, mtoto wako hana adabu. Nikisema hana adabu, ana heshima, ana hekima, ana taadhima. Mtoto wako hana adabu. Mimi kuna siku nishamkuta mtoto wako mzee kaka kama hivi, yeye kana kujifanya anachimba chimba, anakatakata, anachimba chimba shimo, kumbe anamchungulia yule mzee. Nikamtoa mimi pale kwa mwanangu.
Mwanangu mimi huyo.
Mwana wewe, kingekuwa mwanangu mimi, ningebadilishana panga, kama sio panga ningebadilisha hata na kuku nile nyama au nile supu. Mtoto wako ana adabu, mtoto wako ana heshima, mtoto wako ana taadhima fanana na wewe. Wewe mtu wa kukaa chini kumwelimisha. Sasa mimi nasema kitu kimoja. Wewe ndugu yangu, aheri lawama kuliko fedhea. Asiyesikia mpige mbao. Wewe ndugu yangu nimekwambia kama utanuna basi. Maana Waswahili wanakuambia kabisa. La msikiti kubanana, la kanisani vinanda. Usije ukasema wewe bwana Mbwembwe mimi kuniambiaga mtoto kaharibika. Mtoto kwetu wote. Mtoto kwako wewe ndio mtoto kwangu mimi. Mtoto kwangu mimi ndio mtoto kwako wewe. Upo hapo ndugu yangu?
Nipo.
Wewe kama ndugu yangu mimi siwezi kukufisha mambo. Lazima nifanye kitu kimoja. Lazima nikwambie ukweli, lea mtoto vizuri. Mimi mtoto wangu unavyomlea namlea kwenye maadili. Maadili yanayotakiwa, maadili ya Kitanzania. Mtoto anatakiwa awe hivi, mtoto wewe sio mtoto wako wewe. Mimi nakwambia kama utaona utanuna, utajijua mwenyewe, lakini mimi nimekwambia ukweli kama rafiki yangu. Shaumari, muangalie mtoto wako mwenendo wake. Na mimi na sababu najua itakuwa mama yake. Mama yake anavaa suruali. Anavaa vinguo vifupi. Heshima atapata wapi yule mtoto? Mwangalie mimi mke wangu. Kutwa kajifunika funika, yupo vizuri, mtoto wake yupo smart, mtoto wake mzuri. Haya, mimi nimekwambia ndugu yangu.
Bwana Mbwembwe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani ukimwona mtoto labda kagafirika tu akiwa kwenye staili kama hizo, mimi nakwambia. Lakini mtoto ana heshima sana. Yaani ana heshima sana.
Kwa hiyo nyimbo mnifanyeni boya boya nyie. Alafu na mzee kanywa midevu yako.
Ndio huyo unaemea kwenye maadili ya Tanzania huyo. Ila Kitanzania.
Huyu gwaride si anafanya gwaride huko shuleni ndo atakuletaje hapa?
Ndio anapiga mguu kama punda chini.
Mtoto wa siku hizi bwana. Michezo hadi nyumbani, michezo anaichukua huko analeta hadi nyumbani. Ah. Yaani nimeacha kwa kweli yani.
Wewe mzee baba, mimi nina njaa.
Sasa una njaa mimi jiko.
Mimi nina njaa nimekwambia. Wewe sio jiko na mimi nina njaa nimekwambia.
Sikia nikwambie kitu. Mama yako yupo ndani.
Mama hayupo ndani.
Yupo ndani.
Hayupo ndani, mimi nataka hela chips bwana.
Yupo ndani.
Sasa unabishana na mimi hapo.
Nisikilize.
Unabishana na mimi hapo.
Nisikilize mimi
Unabishana na mimi. Unabishana na mimi hapo.
Chakula sikipo ndani huko.
Ndani hamna chakula bwana. Kwanza pete zangu ziko wapi? Pete zangu ziko wapi ya kitu gani?
Bwana nenda kachukua chakula ndani huko.
Ndani hamna chakula, mimi nimekula, kwani wewe ana kwao huyu? Ana kwao. Kitu gani? Na wewe kitu gani? Afu mzee unajua mimi nakumind wewe. Afu si ngombe ile pete zangu ziko wapi? Afu mambo ya kuzungumzia zungumzia speed, umesikia mzee? Adabu adabu. Adabu kitu gani? Na du kitu gani? Du kitu gani? Afu mzee sitaki kuona tena, umesikia hapa? Umesikia? Na minywele yako nitakunyolea mbali mwangalie. Afu mzee jau sana. Afu sijui kwa nini unakuja sitaki kuona, umesikia? Afu uje nikuone sasa. Angalia midevu yake sasa.
Shakuwa hayo. Ah, bwana Mbwembwe kwako siji tena kwa staili hii. Mtoto midevu, mama midevu, baba midevu, hajulikani mkubwa, hajulikani mdogo. Ah.
For more updates, subscribe our YouTube channel at Shams TV.